Ya, niko natafutisha nipata kuna mtu kana nipa information, tunafanya naye kazi, kwa hiyo ni confidential, sisi na staff tuwezi kuliweka wazi. Hata hiyo yenyewe ni confidential, ni mambo ya staff, tukijua zitaingia hatuwezi kuitoa hadharani kwa sababu labda hapa kuna mtu wa Harambee Stars yuko hapa sijui. Alikuwa Spain, alikuwa wa Azam, Chilunda, ndio nasubiri nijue kama fly yake ameingia leo au amefika, kwa sababu tunamsubiri, alikuwa kwenye trial, kwa hiyo amerudi naye tunahitaji kujua muda wa kuwasili nijue programu yake vizuri. Mimi ni kocha wa timu taifa, siwezi kuzungumzia mchezaji mmoja. Yule ambao tumeita yote tunaamini kuwa kuna mchango wake kwenye club. Kwa hiyo tunazungumzia as a club, as a team. Wote Kaseja Mtanzania ameshika kwa timu ya Tanzania, kwa hiyo uwezo wake wa kama kila mchezaji ambaye tumeita, tuna imani kuwa ana mchango kwenye nchi na klabu yetu. Ana trend, na trend ili tunaamini kuwa akiwa ataonyesha hicho kiwango ambacho tunahitaji, anaweza akacheza. Hata bila hata hiyo, mchezaji is a team, anaweza kuwa akaanza bench wala akacheza mechi nyingine, but it's part of the team. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kwa kuanza au kutoanza. Muda sio mfupi, national team one week it's enough, kwa sababu ni combination kuita na ule ambaye nimeita, najua kama akikutana na huyu nitafanya nini ili watupe matokeo. Kwa hiyo kuna style na kile ambacho tunahitaji ambayo inaendana na philosophy na culture ya Tanzania ili tupate matokeo.
Kwani timu kwanza. Kwanza timu, mchezaji anafuata baadaye. Tanzania ni ya kwetu, timu ni ya kwetu. Tushikamane, tuisupport, tuweze kuwin katika mchezo. Mimi nadhani tusiongelee mchezaji kwa sababu mchezaji hawezi kucheza peke yake. Tuongelee timu, tushikamane, tusapotiane nje ya uwanja, na mimi tutafanya kitu kwa sababu hii ni timu ya Watanzania wote, na mimi ni Mtanzania na nyinyi ni Watanzania. Kwa hiyo support kwa watu wote. Nadhani nafasi ipo. Nafasi ipo kwa sababu hao wanaocheza si mara yao ya kwanza kucheza. Washacheza katika vipindi tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi naendelea kusema tusapotiane. Tusapotiane, tushikamane, timu yetu, Tanzania yetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.